Kama ambavyo umenitambulisha, naitwa Engineer Mayunga Anthony Kashilimu, ndio mkurugenzi mtendaji wa TUWASA, na nimekuja hapa kwa swala moja kubwa la kuifahamisha jamii kuhusiana na changamoto ambayo tumeipata hivi karibuni, lakini na hatua ambazo tunazichukua kuhakikisha kwamba tunarejea kwenye huduma yetu bora ambayo siku zote tumekuwa nayo. Hivi karibuni ni kweli mtakumbuka, na of course bado tunapitia katika hatua hiyo, kwamba tuna changamoto ya huduma ya maji katika manispaa yetu ya Tabora pamoja na wilaya ya Isikizya, makao makuu ya wilaya ya Uyui. Changamoto hii imesababishwa na vitu viwili vikubwa. Kwanza tumekuwa na changamoto ya uharibifu wa mifumo mitandao ya huduma ya maji katika chanzo chetu cha maji cha Ziwa Victoria. Wenzetu wa mamlaka ya maji KASHUWASA ambao ndio wanatupatia huduma ya maji ya Ziwa Victoria wamekuwa na changamoto ya mitambo yao ya uzalishaji, na hii ni tangu tarehe 19 siku ya Alhamisi wiki iliyopita usiku walipata changamoto ya hizo pumps, na wamejitahidi kwa kweli, wamefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba hali inarejea. Baada ya siku tatu wakawa wamerekebisha swala la pump, lakini baadaye kukawa na changamoto ya transformer. Transformer nayo ikaleta shida, na ni kitu ambacho sasa kimeendelea kufanyiwa kazi mpaka siku ya jana usiku. Wameweza kupata transformer nyingine immediately na wamemaliza kuifix leo usiku saa 9. Na kwa hiyo uzalishaji wa maji kwa eneo hilo umeanza, na kwa sababu sisi tuko mwishoni kabisa mwa wateja wale ambao wanahudumiwa na KASHUWASA, ukianzia Shinyanga, Kahama, Igunga, Nzega na hatimaye Tabora. Kwa tunategemea sisi tutaanza kupokea haya maji kuanzia usiku wa leo au kesho mapema. Sababu nyingine ya pili imekuwa ni changamoto ya mgao wa umeme kwenye chanzo chetu cha maji cha Igombe. Eneo hili nalo limeendelea kupata mgao kama ambavyo tunafahamu, tunayo ratiba ya wenzetu wa TANESCO kwamba tunapata mgao kila inapofika saa 12 jioni wanakata umeme mpaka saa 6 usiku kwenye chanzo cha maji. Kwa hiyo tunakuwa na masaa machache ya kuweza kusukuma maji kuweza kwenye matanki, na kwa hiyo supply yetu pia inaathirika. Tumefanya nini kwenye hili? Tumezungumza na wenzetu wa TANESCO, pamoja na kwamba na wao pia ni kama maelekezo ambayo yanatoka juu kulingana na hali halisi ya uzalishaji wa umeme, lakini wameliona hilo wakasema kwamba wataangalia uwezekano wa kuangalia ratiba yao hasa kwenye chanzo cha maji waweze kuiboresha. Na nishukuru kwamba siku ya leo usiku wa kuamkia leo hawakukata umeme kule chanzo cha maji. Kwa hiyo tuna improvements ambazo zinaendelea kufanyika ya uzalishaji maji. Kwa siku ya leo wataona maji ya Igombe yatakuwa yameongezeka kidogo. Kwa kwenye kata hizi ambazo ziko mjini hapa katikati, najua ambao watu wanakuwa wa kwanza kupokea maji leo watakuwa wamepata asubuhi. Lakini tunapoendelea hivi na uzalishaji, na kama tutakuwa na tatizo lingine, basi tutaendelea kuimprove zaidi. Eneo la Kazima pia tunalitumia kwenye changamoto kama hii. Kwa hiyo nao tumewasha mitambo yetu tangu tulipopata hii shida tunakuwa tukiwasha, lakini pia nako kuna hiyo rationing ya umeme, na kwa hiyo kule bado wanaangalia uwezekano wa kuweza nayo kile kituo kukiondoa kwenye mgao, lakini so far bado wanaendelea na hiyo ratiba. Hata leo asubuhi tunapozungumza hiyo kule Kazima wamekata ili kuendana na ile ratiba ya rationing. Na tunapoendelea sisi tunategemea kwamba kama kesho tutaanza kupata maji ya Ziwa Victoria au baadaye usiku wa leo, na sisi huku tukaendelea kutokatiwa umeme kule Igombe, tunaamini kabisa kwamba hali yetu itarudi kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi kwamba Ni kweli tumekuwa na hii changamoto, tumekuwa tukitangaza kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, tukitangaza pia hata kwenye tumetumia public address system, watu kwenye magari watu wamepita wakitangaza kwamba tuna changamoto hii, lakini naamini ndani ya siku 3 kama hali itaendelea kuwa hivi kwenye maeneo yote, kwa maana ya Ziwa Victoria kuendelea kuwa stable na sisi Igombe tukaendelea kuwa stable, ndani ya siku 3 kwa maana ya kuanzia leo Jumatano, Alhamisi mpaka Ijumaa tutakuwa tumesharudi kwenye hali yetu ya kawaida. Yeah.
Umezungumzia hapa changamoto ya Kashuasha ambayo wanatuletea maji kutoka huko Ziwa Victoria, lakini ukitazama mtiririko wa bomba letu unaanzia huko Igunga, Nzega, alafu Isikizya, baadaye ndio huko manispaa. Kwa nini maeneo yanayoathirika umeyataja ni manispaa na Isikizya? Vipi kwa hali za Igunga na Nzega?
Nashukuru. Nafikiri kuna kitu kimoja ambacho ni kwanza nikiweke wazi, niwafahamisha watazamaji kwamba ni wasikilizaji wetu kwamba ninayezungumza hapa ni mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Tabora. Tabora inahudumia maeneo ya Isikizya manispaa yenyewe, tunahudumia pia Sikonge, Urambo pamoja na Kaliua. Maeneo mengine sijayataja kwa sababu kwanza mengine yako nje ya eneo langu la utendaji wa kazi, lakini ya pili kuna maeneo ambayo hayajapata maji ya Ziwa Victoria kwa maana ya wilaya za Sikonge, Urambo na Kaliua. Kwa hiyo athari hizi kwao haziwafikii. Maeneo ya Shinyanga, Kahama, Nzega pamoja na Igunga yana wakurugenzi ambao wanaendesha maeneo hayo, lakini kwa mtu ambaye ana access na watu wa maeneo hayo anaweza akawauliza tu kwamba bado watu wote wanapata changamoto ambayo inafanana na Tabora.
Ni kweli, kwa sababu tumepokea jumbe nyingi pia kutoka huko Nzega na wapi, bila shaka changamoto ni ya kufanana. Maji ambayo kwa sasa yanatumika bila shaka kama ulivyosema ni kutoka vyanzo viwili, Igombe pamoja na Kazima, lakini wananchi hao pamoja na vivi wanasema kweli Kasungura ni kadogo. Kwa nini basi kuna maeneo mengine hayapatikani kabisa maji? Zinapita siku 3, 4, 5 mpaka wiki sasa hawalioni tone moja la maji. Kwa nini kusiwe na mgao wenye kufanana?
Unapozungumzia swala la mgao wa maji, swala la mgao wa maji lina unaweza ukaita ni changamoto moja kwamba maji hayawezi kuruka kwenye eneo fulani yakarukia upande mwingine. Kwa maana yake ni kwamba kama yanazalishwa kutoka Igombe yafike Kazima kwenye matenki, amini Kazi Hill kwenye matenki, inabidi yatoke hapo kupitia bomba lile lile, kama linapeleka Ipuli kuelekea Kidatu.
Ndio.
Maeneo ya Ipuli lazima kwanza yapite ndio yaweze kufika Kidatu, yaani hayawezi kuruka kwenda Kidatu moja kwa moja. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba supply ya maji inakuwa ni ile ile, kila siku tunazalisha tunakuyafungulia yapite kwenye mabomba. Sasa wingi wa maji ndio unaoweza kuthibitisha nani, kuhalalisha kwamba watu walioko mbele zaidi na wao waweze kupata. Ukiachia alafu watu ambao wako karibu wakawa bado wana mahitaji makubwa, manake wataendelea kuchota na maji hayatafika mbele zaidi kule ambako yatakwenda. Kwa kiasi cha maji ambayo tunayazalisha kama ambavyo nimezungumza, ukizalisha kwa masaa machache unazalisha maji kidogo, unapoyaachia yanaishia kwenye maeneo ya karibu, na hasa maeneo yale ambayo ni ya chini. Unaweza ukawa karibu lakini ukawa kwenye mwinuko, nao pia unapata changamoto ile ile. Kwa hiyo wale ambao wako kwenye miteremko kule utakuta kwamba changamoto hii ya maji kama watakuwa wameisikia kwa siku chache. Lakini wale ambao tuko kwenye maeneo ya juu, nikiwa na mimi nakoishi, hatupati maji kabisa tangu siku ile ambapo tulipata changamoto hiyo. Kwa hiyo tunajitahidi kwamba hii hali baada ya kuwa imekaa vizuri, tunashukuru sana wenzetu wa TANESCO baada ya kuzungumza nao wameliona hili, na tunashukuru leo ni day 1 hatujakatiwa umeme.
Kama ikiendelea hivi, manake wigo wa kuongezeka kupata maji maeneo mbalimbali utakuwa unaongezeka, na tukipata na maji ya Ziwa Victoria sasa tutamaliza tatizo letu ndani ya siku 3 zijazo.
Kwa hiyo mkurugenzi, kwa kusema hivyo kwamba kwa asilimia kubwa watu ambao tunapata maji kutoka Ziwa Victoria ndio waathirika wa kwanza zaidi, kwa sababu mitambo kule haijakaa sawa na watu wa Nzega wanasubiri maji, watu wa Igunga wanasubiri maji mpaka wapate. Kwa sisi ndio ambapo tutakuja kupata na sisi maji.
Ni kweli tuna integration ya maji, ya huduma ya maji kutoka kwenye vyanzo hivi viwili. Kuna maji ya Ziwa Victoria na haya maji yetu ya Igombe pamoja na Kazima. Maeneo yanayopata maji ya Ziwa Victoria yamechanganyikana pia na maji yanayopata maji ya Igombe. Isipokuwa tu kitu kimoja ambacho ni vizuri tukifahamu kwamba maji ya Ziwa Victoria mahali ambapo lile tenki liko juu sana kwa wale ambao wameshawahi kufika pale Itumba. Kwa hiyo maeneo ya miinuko yote yanahudumiwa vizuri sana na tenki la Itumba na maji ya Ziwa Victoria. Wale ambao wako chini huku wao wanaweza kupata ya Itumba, wanaweza kupata ya kazi kwa maana ya maji ya Igombe. Kwa hiyo wale ambao wako kwenye miinuko ndio waathirika wa kwanza kwenye shida hii. Na ndio maana tukasema kwamba tukipata yote mawili haya mara nyingi huwa tuna mix, tukisha mix kila eneo tunakuta lina huduma ya maji ya kutosha.
Na
Mimi sasa nataka nipate uelewa zaidi, Kristo, samahani kidogo.
sawa, haina shida.
Kwa mfano mimi niko kata ya Mpera, ninakaribia siku kama ya 5 au ya 6 hivi sijapata maji. Kwa hiyo bomba langu inawezekana naweza nikapata maji kutoka Kazima ama ninaweza nikapata maji wakati mwingine kutoka Ziwa Victoria, ili wakazi ambao wako katika eneo langu pia na wenyewe inawezekana nikaa nimesaidia.
Ni kweli kabisa, kata ya Mpela inapata maji kutoka sehemu zote mbili. Unaweza usiyapate sasa hivi kwa maana ya maji ya Igombe ambayo tunayazalisha kwa sababu ya uchache wake tunaozalisha. Lakini kama tukiendelea na hali hii kwamba sasa hatuna athari ya umeme kule, maana yake tutazalisha maji pia yanayozalishwa kutoka Igombe yataongezeka. Kwa kata ya Mpela pia itaendelea kupata maji ya Igombe. Na kama yakitokea kwamba sasa yamekuja yote, wewe unaweza usijue kwamba haya maji yanayotumia yanatoka wapi. Yanatoka Ziwa Victoria au yanatoka Igombe. Unapata sehemu zote mbili. Lakini kama tukiwa na upungufu sehemu mojawapo, ndio unaweza kujua sasa exactly maeneo gani yanapata maji ya Igombe peke yake kwa nguvu iliyopo na maeneo gani ambayo yanapata ya kutoka Ziwa Victoria peke yake.
Suluhu ya hili ni nini hasa sasa mpaka leo tumekuja hapa kwa wananchi ambao hatuna maji na umetuambia baada ya siku 3 zijazo inawezekana ikawa kuna suluhu, katupa neema kidogo.
Ya suluhu yake ndiyo hii ambayo kimsingi tayari imeshafanyika. Tunapozungumza hivi hatuna tatizo la umeme Igombe tunapozungumza hivi. Leo ni day one. Lakini tunapozungumza hivi tayari mitambo ya wenzetu wa Kashuwasa imeshatengemaa. Maanake uzalishaji umeanza tangu leo usiku saa 9. Kwa hiyo ndio maana nasema with confidence kwamba ndani ya siku hizi tatu, naweka tatu kwa sababu ya hiyo series ilivyo ndefu nilivyoielezea. Kwa hiyo tukishapokea haya na sisi tunaendelea kuzalisha bila interruption yoyote ya umeme. Maana yake ndani ya siku 3 mji wetu utakuwa umetulia kama ambavyo umekuwa siku zote.
Kwa hivyo kwa maneno yako mkurugenzi, unasema kama isingekuwa changamoto ya umeme kwa sasa hivi chanzo cha maji cha Igombe kingeweza kuhudumia wakazi wa Tabora kwa hitilafu hii iliyotokea Ziwa Victoria.
Kingeweza kuhudumia, lakini sio kwa kata zote, sio kwa maeneo yote. Maeneo yale ambayo ni ya miinuko ambapo nimesema ambayo tunayahudumia vizuri sana kutokea tenki la Itumba ambalo liko juu zaidi kuendana na maeneo ambayo yako juu, yasingeweza kupata huduma ya maji kutoka Igombe peke yake. Lakini pia kuna kata zingine zile za pembezoni zile ambazo kwa kawaida nazo zinaathirika moja kwa moja kwa sababu zina network ambayo inatoka Itumba moja kwa moja. Tunapozungumzia kata za Uyui, Mtendeni, Kakola, Ikoma, Ifucha, Itonjanda, Deverwa, maeneo ya Ntalikwa, maeneo haya yote haya yanahudumiwa vizuri sana na maji ya Ziwa Victoria. Kwa hiyo kama tukiwa hatuna chanzo chetu, bado kuna maeneo mengine ambayo yataendelea kupata changamoto, lakini sehemu kubwa ya manispaa itakuwa inapata huduma hiyo.
Leo hii tunapozungumza hapa kwa Tabora na eneo ambalo unafanyia kazi, kuna wanufaika wangapi ambao sasa hivi wanafurahia huduma za maji kutoka kwenu ambazo serikali imewekeza fedha nyingi kwa ajili yao?
Kwa manispaa ya Tabora tuna asilimia ya watumiaji wa maji ambao wameshafikiwa mpaka sasa tunavyozungumza ni asilimia 95. Na tumefikia asilimia 95. Nafikiri last time nilipokuja tulikuwa na asilimia 94.
Ndio.
Sasa hivi tumefikia asilimia 95 baada ya kuwa tumefikisha huduma ya maji pia kwenye kata ya Ntalikwa. Kwa hiyo 95 ambayo inatajwa na ilani ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi, kwamba tuifikie ifikapo mwaka 2025, sisi manispaa ya Tabora tumeshaifikia mpaka tunapozungumza hivi. Lakini tuna maeneo mengine ambayo bado yako na huduma ya chini sana. Tukizungumza wilaya ya Urambo, wilaya ya Sikonge, hata wilaya ya Kaliua bado zina upatikanaji wa huduma ya maji ambao kwa asilimia chache sana. Kwa mfano eneo la Sikonge lina asilimia 42.5, lakini Urambo ndio iko vibaya zaidi, asilimia 24.5, na Kaliua imesogea kidogo baada ya kumaliza mradi kule juzi tumefika around asilimia 50, lakini maeneo haya kwa ujumla bado yako na huduma ambayo haijafikia vizuri. Serikali inafanya nini kwenye hili? Ni vizuri watu wa maeneo haya, wananchi wa maeneo haya wakafahamu kwamba serikali inafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba na wao wanaongezeka, anaongezewa hali ya upatikanaji wa huduma ya maji. Mradi ambao sasa hivi unawapelekea huduma ya maji ule umeshaanza kutekelezwa. Tunachukua maji ya Ziwa Victoria ambayo yamefika hapa Tabora kuelekea maeneo ya Sikonge, Urambo pamoja na Kaliua, na mradi huu tayari umeshaanza. Wananchi ambao wangependa kuona wanaweza kutembelea pale kwenye kijiji cha Ulimakafu. Maeneo ya Ulimakafu pale ukiingia ndani kidogo, mradi tayari umeshaanza kutekelezwa. Tuna mabomba makubwa ya milimita 500 yanalazwa pale. Kwa ulazaji wa mabomba unaendelea, lakini pia ujenzi wa matanki umeshaanza maeneo ya Isikizya pamoja na Urambo. Kwa hiyo kazi hizi zinaendelea na tunategemea kwamba mwezi Oktoba mwaka 2025 kazi zote ziwe zimekamilika, na hiyo miji yetu yote ya Tabora itakuwa imeshaanza kupata huduma ya maji ya Ziwa Victoria. Kwa maeneo haya yote yatakuwa anapata huduma ya maji kwa zaidi ya asilimia 85 au asilimia 95 kama ambavyo ilani imeelekeza kulingana na eneo ambapo lipo, kwedha ni kijiji au ni mjini. Kwa hiyo huduma ya maji sisi kwetu kweli, kama hali iko vizuri, maeneo yote yanafanya kazi, sisi tuna huduma nzuri sana ya maji kuliko maeneo mengi hapa nchini.
Msikilizaji, huyu ni Injinia Mayunga Kashilimu, yeye ni mkurugenzi wa TUWASA hapa kwa Tabora, na ametoa ufafanuzi mzuri kuhusiana na kwa nini huyaoni maji nyumbani kwako leo siku ya kadhaa. Anasema katika